Mtu anayetaka kulifyatua apone mpaka sahau, unaenda kudili na lifestyle ambayo lilichomeka pepo.
Sawa. Iliyoingiza unarudi
Lifestyle chifu, kutibu ni huduma, ndiyo chifu.
ya kawaida. Sawa,
Tunataka sasa matokeo ya hiyo tiba.
unaipata.
Matokeo chifu, matokeo ni haya, ndiyo either ata control pepo
Ehe, mawili. Liendelee kuwemo lakini alifanyi shida.
huku, si ni kupoza poza sasa, atalipoza poza tu, ni matokeo hayo nazungumza mimi hapa.
Ehe. Sawa sawa.
Unaona vizuri. Matokeo ya pili ni healing, uponyaji.
Ndio. Uponyaji
Kwa mtu ana vitu hivi, either a control maanake poze poze, na ulimwengu huko hapa sasa, watu wote wenye pressure wako wanayapoza poza tu mle ndani, mapepo yamemenga menga chifu, wewe unaelewa vizuri.
viwili. Ehe. Liendelee kuwemo. Linatulia. Linatulia. Ehe.
Oh, yangekuwa nataka makeup, oh, mapepo yamo wameyapoza poza, wanaya control.
Eh. Eh. Wangeatia. Eh. Poza. Sawa. Eh.
Unaelewa? Mtu anayetaka kulifyatua apone mpaka sahau.
Sawa.
Oh, kwani anatumia kidogo.
Ah ah. Atumii.
Hapa unaenda kudili na lifestyle ambayo lilichomeka pepo.
Iliyoingiza unarudi kwenye chanzo.
Lifestyle chifu, unarudi kubadilisha kacha, mila na desturi zako wewe kwenye lifestyle yako wewe, hiyo ndio unayodili nayo.
Ndio.
Yaani ukishaenda kwanza, ukishawaza tu kubadilisha lifestyle, mle mapepo yanaanza sasa kutafuta njia, mle moto unaanza kuwaka.
Eh. Ehe. Eh. Eh. Eh.
Kwani hapa tunafanyaje? Mtu anakuja kwenye kliniki ya kimungu hapa, wiki ya pili, hakuna pepo hapo.
Kanuni. Pilisha. Amefyatua bila kujali amekaa nalo muda gani.
Pepo miaka ni chemistry tu hapa chifu, fyatua tu.
Eh. Eh. Ya mwili.
Oh, mtu ambaye anataka kulipona kabisa mazima lazima abadilishe lifestyle.
Hapo tu.
Hakuna hospitali duniani ambayo inampa mtu lifestyle mpya.
Inawapaga vidonge.
Vidonge tu. Oh, wewe lumbesa lumbesa za vidonge ndizo wanazo.
Eh. Za kutoka nazo kila wiki, kila mwezi.
Sasa vidonge ni lifestyle gani?
Oh.
Ndio maana kazi ya vidonge ni kuyazimazima mule ndani, lakini yamo ndiyo, si ndio maana hakiachi kidonge.
Yametulia. Na kinamsaidiaje hicho kidonge sasa?
Mtu mwenye pepo la pressure umeshaona naacha kidonge, akifa leo ujue vidonge vyake vimebaki, sijui vinalisiwa na nani.
Eh. Ati.
Nani analisi kidonge cha mtu mwenye pressure? Jamani mimi nisaidieni jamani mimi.
Vitabaki.
Wanazikwa navyo, vinabaki kwenye mikoba wanatupa.
Ah ah.
Ndivyo ilivyo. Mapepo haya hayawezi yakaponywa kwa kidonge.
Ndio.
Vidonge kazi yake ni kuyazimazima tu. Sasa huo ndio ukweli. Watu wote East Africa ambao wanataka kufyatua haya mapepo tunawakaribisha hapa kwenye kliniki ya kimungu hapa.
Sawa. Sawa.
We give you new lifestyle.
Laifusi.
Fyatua tu.
Sawa.
Tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, na ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Manzese, Usangi House, Dar es Salaam.
Salama.
My friend,
Stay.
stay healthy, be productive.